Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba kwa chakula, tiba asilia na Sister Doi kama kawaida. Leo ninakuletea tiba ya uzazi, yani wale wanaotaka kupata watoto. Asilimia kubwa ya wanawake wengi wamekuwa wakilia kupata watoto, lakini hawajui kama tuna tiba majumbani kwetu. Sio lazima uende kwa mganga au uende kwa daktari, labda kama una tatizo kubwa ambalo linamhitaji daktari. Lakini kuna lile tatizo labda umepitisha siku, labda huoni siku, dawa tunazo majumbani kwetu, hasa mashambani kwetu, hasa kwenye bustani zetu. Kwa mfano kama tangawizi, sidhani kama watu wengi wanajua kwa tangawizi inafungua mirija ya uzazi. Kwa wale ambao unasikia mirija yako imeziba, sijui nini, tangawizi ni tiba tosha. Unaweza ukaichemsha peke yake ukanywa mara kwa mara, yani ukanywa kila siku mfululizo nyingi tu, na ikakusaidia kukufungua mirija yako na ukapata uzazi kama kawaida. Lakini kubwa niliyokuletea leo ni hii dawa inaitwa Mzugwa. Dawa hii inapatikana sana maeneo haya ya Dar es Salaam, asilimia kubwa wamepanda majumbani kama dawa ya kikohozi, dawa ya malaria. Wengine wamepanda kwa ajili ya kuumwa tumbo la uzazi, ile nikimaanisha period. Lakini hii dawa kiukweli kabisa, ukitaka kupata mtoto na wewe unakuwa labda una shida ambayo sio shida ya kidaktari, kwa maana kuna watu ambao hawawezi kupata watoto kabisa, hiyo imeandikwa, hiyo ipo. Lakini kwa labda ushai kupata mtoto lakini unahangaika kutafuta mtoto kwa muda mrefu, dawa hii ni dawa nzuri kwa sababu inafungua mirija. Unafanyaje basi? Chukua majani yako kadhaa, inategemea labda unakunywa kwa muda gani, kwa sababu hii kitu unatakiwa unywe wakati unaingia period. Unaweza kuwa unakunywa kila siku mpaka utakapomaliza period. Cha kufanya, chukua majani yako yaoshe, au unaweza ukatumia kuyaosha kwa maji ya vuguvugu. Baada ya hapo, twanga kisha amelainika. Ukimaliza chukua tangawizi, changanya, twanga mchanganyiko uwe mmoja. Ukimaliza chukua glasi moja ya maji, ijaze mpaka juu, alafu mimina na kwenye ile dawa yako, chemsha mpaka ibaki nusu glasi. Ukimaliza kunywa kuanzia siku ya kwanza unapoingia kwenye period mpaka zile siku utakazomaliza. Kuna watu wanaenda siku 3, kuna watu wanaenda siku 5. Ukimaliza baada ya hapo, hakikisha unasubiria kwa hamu zile siku ambazo unajua kabisa hizi siku naweza nikapata ujauzito. Zitumie ipasavyo, Mwenyezi Mungu atakusaidia na utafanikiwa. Kwani wapo wengi waliofanikiwa kwa kutumia dawa hii tu, dawa hii ukichanganya na tangawizi. Kwa vipindi vingine usikose kunitazama tena hapa hapa Sheko TV. Usikose kusubscribe na kushare vipindi vyetu. Karibu tena.